Pole
Huyu dada.
pole pole pole,
Em, niache huko. Ah.
lakini nilikuwa nakupisha.
Wewe uoni? Wewe uoni hivi njia yote wewe uoni? Eh? Eh? Uoni?
Nisamehe, ni bahati mbaya tu nafikiri.
Wewe umeona hii bahati mbaya. Yaani kisa wewe una lili mwili likubwa ndo unaona njia yote unaweza ukaitawala wewe, unapita tu unajitanua tanua hapo.
Hapana, ni bahati mbaya tu nimekupisha wewe, lakini naona labda ulikuwa na mawazo.
Nani ana mawazo? Mimi napita hapa najiachia kabisa kwa raha zangu na niambia mimi na mawazo. Mawazo gani? Wewe unakuja unanipalamia tu hapa.
Basi
Mimi ninakosa gani? Afu bega linauma vibaya mno.
pole basi.
Yaani umeniumia? Usishike bwana kwa huko bwana. Ah. Yaani kwanza wewe ulikuwa uoni hapa? Ulikuwa uoni wewe dada mbona kisirani namna hiyo?
Basi nisamee, yani mimi mwenyewe nilikuwa nakupisha, lakini naona mwenzako ulikuwa uko mbali.
Eh? Yaani wewe unapoongea hiyo nisamee nisamee unaona kama kitu kirahisi, kitu fulani hivi simple. Hebu piga window akili yako mtu ningekuwa nimekupushi na wewe kama hivyo uumie hivi. Eh? Ah.
Basi nisamee,
Sio kukusamee hivi hivi. Mimi hapa nahitaji matibabu.
nikupe hela nikulipe
Mimi nahitaji matibabu, tena huduma ya kwanza chapu. Yaani unajua kuna uma huko. Alafu ndani kwa ndani huko.
ndani kwa ndani,
Yeah. Ah, usishike. Umeona?
nikupeleke hospitali?
Sasa mimi hospitali nikafanya, nimeshakwambia mimi nahitaji huduma ya kwanza, nataka ukanikande.
Basi ngoja nikunyooshe.
Ah ah. Hapa inabidi unikande tu. Hivi hivi haiwezi kupona.
Basi kaa chini nikukande hapa.
Unanikandaje hapo? Eh? Wewe unaniona mimi muuni au?
Sasa nataka ni
Mimi nina kwangu. Kwangu hapo karibu tu. Wewe unashindwa kwenda hapo tukaenda kwa nikanda na maji ya moto. Jiko la gesi ninalo.
Sasa
salama.
Hapa kuna usalama. Wewe unaona kuna usalama hapa? Eh?
tatizo nini kwani?
Umeniumiza. Kaniumiza huyu. Mimi natoka huko na mambo yangu napita hapa, yeye anaamua tu kuniletea ubabe. Eh? Kisa yeye ana mwili mkubwa.
Nisamee kaka, ni yani ni bahati mbaya tu.
Yaani kakuumiza vipi yani? Imeanzaje anzaje mpaka kakuumiza?
Ukanigonga hapa, mimi nimeumia hapa, bega limeuma ndani kwa ndani.
Basi sikiliza. Unajua wewe mtoto wa kiume mambo ya kupiga piga kelele kama hao je mama zetu. Si umenielewa?
Eh?
Yaani na
Yaani mama yangu angeweza kunifanyia ukatili kama huu. Afu wewe unakuja unamsupport nikafikiria mwanaume mwenzangu utanitetea.
sasa sikiliza sasa, kwani unachotaka nini hapa?
Umi kaniumiza kabisa, nimeumia ndani kwa ndani, wewe unasema mimi
Basi pole, basi pole pole kwanza. Sisi tunaongea mimi na wewe hapa mtoto wa kiume. Kwani hapa kuna mwingine hapa unataka kusaidika?
Ah, sawa, unajua wewe mwanaume mwenzangu, wewe mwanaume mwenzangu, lakini mimi nimeumia na udada kaniumiza makusudi.
Ndio.
Mimi namuona anatembea kabisa kajitanua hivi mpaka kanipushia hapa, mimi nimeumia bega, nimeumia ndani kwa ndani, akanikande na maji ya moto.
Basi sikiliza, sikiliza basi, twende mimi nikakukanda.
Ah ah, sitaki. Wewe ndio ulioniumiza. Wewe ndio ulioniumiza.
Umeona dada? Huu mshale watu kama wakiwa wawili basi ujue nchi yenyewe haina amani.
Wewe vipi bwana? Wewe ndio ulioniumiza.
Watu kama nyinyi.
Swali, wewe ndio ulioniumiza.
Haya bwana, mimi naenda zangu.
Kaniumiza huyu kwangu hapo. Twende ukanikande huduma ya kwanza.
Nenda zangu.
Wewe uwezi ukapita hapo kaniumiza tu kirahisi rahisi.
Nenda zangu.
Mambo gani hao unaonifanyia? Huu mwili unahudumiwa. Mimi nimejitunza tangu mdogo mpaka nakuwa hapa. Sijawahi kuchomwa hata na mwiba. Au umeniona mimi bondia? Eh, umeniona mimi bondia?
Sasa nikusaidieje kweli rafiki yangu?
Cha kunisaidia unacho, cha kunisaidia we unacho.
Nime
We twende kwangu, we ndo kanikande hapa uliponiumiza ukanikande tu.
kitu gani?
Umo umo tutasaidiana vizuri. Wewe si unaona hapa kabisa nimeumia ndani kwa ndani hapa. Ona hapa nilivyovimba. Hii ndani kwa ndani damu imeganda hapa. Wewe ona kabisa hapa damu imevia hapa, damu imevia kabisa ndani kwa ndani hapa, mishipa imesimama yote kwa ajili wewe umenipushi, unashindwa kwenda kunikanda kule ndani kwangu. Angalia mwenyewe.
Vipi kijana? Shakandwa eh?
Saidie.
Saidia nini? Subiri hapo hapo aje ukanda vizuri.